Yes, hello guys, hello good people, mko aje? I am good. Yes, welcome to my YouTube channel, Double O. Ukitaka unaweza niita King Chase, Rich Kid. Yeah, hizo zote ni zangu, but official names I'm Onesmus Mwangi, Kinyanjui. Okay, guys, nimetoka shule saa hizi. Nikakuja huku kwangu, at least nikapika lunch. Yes, napika vitu mingi naweka huku. Hii ni nyumba ya comrade, so vitu mingi huwa naweka, yani unaweza kuta, yeah, like that, like that, but so far so good. Yes, leo nilikuwa nataka kuwakumbusha TBT moja back in primary school. Kulikuwa na siku moja and it was such a miraculous day that unge miss it, hugewahi ongea na mtu mwingine. Ama wakati mko lunch na mabeshte, kuna vitu yani hadi ungekuwa na nyamaza tu, do you know, kwa sababu nakumbuka in high school watu walikuwa in primary school watu walikuwa wanabeba food na dishes. So mkikula lunch mlikuwa mnaenda kasaiko, yani nauma ya kijiko moja na wewe mwingine unauma yako hivyo hivyo, so ilikuwa inaenda loud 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 hivyo. So kulikuwa kunafika time once in an year kulikuwa kunakuwa na video, yani as in one person mwenye anaonyesha movie uko town ama yes movie shows, anakuja shule yenu anaonyesha. So na ilikuwa inalipishwa pesa, si pesa mingi, ilikuwa 5 bob, but hungeenda kuambia mzazi unaitishwa 5 bob na muwatch movie. Then sisi tulikuwa three of us in school, so for a parent to accommodate like 15 bob, it was such a miraculous, kwa sababu wazazi hawakuwa itaka, wanatasema hizo mambo sijui unataka nini yeah, alafu kwa approach mzazi mwambie unataka movie, badala umwambie unataka ununue pencil ama rubber. So this thing ilikuwa inanifanya nikuwe astonished ama I was very curious of. Siku hiyo ulikuwa unaingia na 5 bob. No, kama ungekuwa na 5 bob haungeingia. Another thing, mi kuna swali najiuliza sana, mashuka za red zenye zilikuwa zinawekwa kwa dirisha zilikuwa zinatoka wapi that day? You would never see them in the school again except for that day. So I was wondering where did they come from? Alafu mwalimu mwenye alikuwa harsh during that time ndiye alikuwa anachukua pesa ya movie, na siku hiyo alikuwa amefurahia sana. Sijui kama alikuwa anaona kama yani ukiingia hivyo ameshapata ka kitu you see, unaweza weza kufichanisha hivyo. So that was one of the most TBT yenye nakumbuka. I remember one day I missed, walai, for the rest of the whole term. Kitu ilikuwa inaongelewa kwa sako yetu ya food ni venye hiyo movie ilikuwa, sijui ilikuwa, by the way I remember they used to say it was the movie ilikuwa inaitwa The Mysterious Island. Sijui ati vitu zilikuwa ati nyuki inakuwa kubwa, ndovu ni kidogo, watu wanabebwa na nyuki. Ah, yeah. Ati sijui what made cable sijui nini nifanya. In fact, I used to keep quiet, but finally wakiendelea kuisimulia ni I had to catch up the attention na nisikize sana ndo niweze hadi mimi kusimulia. So I came, nilifuatilia sana mpaka nikajua venye ilikuwa inaendelea. So hadi mimi I used to participate. Yes, today was on Thursday. That was my TBT. Love you guys. Continue subscribing to my YouTube channel and may God bless you and blessed day ahead and have good night. Leo msitembelewe na siafu wala mbu. Yes, watu wa Kirinyaga, wenye wako Kirinyaga, woi, baridi siwakute usiku tena. Goodbye, love you guys. Subscribe, comment. Yes.